Habari za leo. John Heche ninadhani ana jambo ambalo Watanzania laweza kutusaidia au kuwasaidia Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo tusibeze sana kusikiliza anayoyazungumza. Nasema John Heche, simaanishi ndiye anayezungumza peke yake, lakini kwa ujumla wake, kwa upande huo wa John Heche wanayoyasema hivi na hivi, nadhani Watanzania kuna haja ya kuyasikiliza. Unajua, hebu niseme jambo hili. Siasa zetu za Tanzania ni siasa za ajabu ajabu wakati mwingine. Ni siasa za kutengeneza ubifu na uadui na kutokuaminiana, kutokubaliana. Lakini mimi sidhani kwamba mtu anachokuwa anakisema au mtu anayokuwa anayasema yote ni mabaya. Never. Never. Yaani mtu anaweza kusema maneno 100, lakini ukakuta moja alilolisema ni neno la kusaidia bwana. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya Watanzania tufikie viwango hivyo vya kutokutupa samaki mzima, badala ya kuchukua samaki huyo ukatoa minofu ukala, alafu mifupa ukafanya nini? Ukatupa. Naona ndiyo haya ya kina John Heche na wengine. Kuna maeneo mengine unakuta kuna minofu minofu katika mazungumzo yao, maeneo mengine ni mifupa unatupa. Hali kadhalika niseme hivi, hata hawa kina Amos Makalla, okay sawa, na yeye aliteleza siku moja, aliteleza akasema maneno ya ajabu ajabu, lakini haimaanishi kwamba kila wakati, kila muda anaposimama basi anateleza. Hapana. Yaani kwamba ukiingia kwenye mtandao basi ukafanya hivyo ukamuona ni Amos Makalla basi upoteze hamu ya kusikiliza anayoyazungumza. Hapana. Hiyo nadhani tutakuwa Watanzania tumeenda mbali. Tutakuwa tunaanza kutengeneza ubifu na uadui ambao hautatupeleka pazuri. Naamini Amos Makalla kuna maeneo anazungumza vitu ambavyo ni vya sawa kabisa, vya ukweli, vya kutusaidia Watanzania. Haiwezekani mtu akawa mbaya kila wakati, kila dakika. Haya, mzee Wasira huyu, mzee Wasira. Hivi tuseme kwamba kila anaposimama ni mbaya, kila analosema basi ni baya? Hapana. Nadhani tukifikia dalili hizo Watanzania tutakuwa tumeenda mbali sana, dalili ambazo zitatupeleka kwenye machafuko. Ifikie hatua ni mzee Wasira anahutubia mahala fulani, basi hebu sikiliza anachokizungumza. Minofu ichukue, mifupa achana nayo. Lakini nachoamini kwamba sio kwamba kila wakati mtu anazungumza utumbo. Yaani tukifikia hapo, hizo ni itikadi ambazo zitatupeleka pabaya. Tanzania nchi ya amani na utulivu na usalama. Kwa hiyo tukifikia hatua za namna hiyo, itikadi za namna hiyo, tutakwenda pabaya wa Tanzania. Ifikia hatua mtu anapofanya vizuri tumpongeze, tukubali. Anapokosea tuseme hapa ameongea, lakini hapa amekosea bwana, hapa amekosea hapa. Naona? Sio kwamba kila wakati mtu basi ni adui, kila wakati basi ni mbaya, kila wakati. Hapana. Hapana, nadhani tutakuwa tumeenda mbaya sana. Hali kadhalika kama hawa kina Tundu Lissu anaposimama, kuna wakati anaongea anapitiliza hivi na hivi. Hii kuna wakati anaongea kitu unasema sawa, hiki kitaweza kutusaidia Watanzania. Kwani yeye ni Mungu, yeye ni malaika? Kwamba asiteleze, asikosee. Naona? Kwa nadhani tufikie hatua Watanzania tuwe na mtazamo ya namna hiyo. Mtazamo ya namna hiyo, tusiende mbali sana kiasi hicho kwamba kwa vile Tundu Lissu ndiye anahutubia basi ni wala sitaki kusikiliza wala sitaki kuona. Sasa nchi tunaipeleka wapi? Nchi tutakuwa tunaenda wapi Watanzania? Tukichezea amani kwa maana hiyo, tukachezea utulivu wetu kwa dalili hizo. Tukachezea amani, tukaichezea. Unajua na amani wakati mwingine, amani iliyopitiliza, sio niseme hivyo, inayoonekana kama vile kupitiliza wakati mwingine kama watu wanabweteka, watu wanajisahau. Mnasahau, mnafikiri mnasahau kwamba ni neema.
Kuwa na amani iliyotulia, iliyopitiliza hivyo ni neema sana. Kuna watu walichezea amani zao katika nchi zao wakaipoteza. Leo hii wanatamani da, Mungu angekuwa anatusaidia tusingefanya mizaa tena. Unaona? Sasa Watanzania na sisi amani yetu, na baadhi wamevimbiwa, baadhi wamevimbiwa kutokana na amani yetu tulionayo. Yaani amani imewafanya wavimbiwe, wamevimbiwa amani. Sasa ukifikia viwango vya kuvimbiwa amani ni hatari. Ukifikia viwango vya kuvimbiwa amani ni hatari. Kulewa amani ni hatari. Ni hatari. Na dalili za kulewa amani ni hizo: kutengeneza bifu ambazo hazina sababu, uadui ambao hauna sababu. Kwa vile huyu amezungumza basi nisimsikilize, nisimuone. Kwa vile huyu amesema basi nimtukane mara moja. Kwa vile huyu ni chama gani nimtukane aliyoyasema. Kwa vile ni chama gani huyu basi aliyoyasema. Kumbe anayoyazungumza mengine ni ya kitaifa. Naona ni ya kitaifa, ndio. Ni ya kijumla, ni ya kuwasaidia watu. Naona. Sasa nadhani tufikie hatua Mungu atusaidie taifa la Tanzania. Kuna viashiria ambavyo sio vizuri katika taifa letu. Viashiria ambavyo sio vizuri katika taifa letu. Haya, akisimama Rais Samia akaanza kuhutubia, basi kile anachokisema hapana huyu, hapana huyu, hapana huyu. Tunakwenda wapi wa Tanzania? Tunakwenda wapi wa Tanzania? Tunakwenda wapi? Hivi ni kweli kwamba Rais Samia kile analosema ni baya? Ni kweli? Najifunga kishikizo hapa. Hivi ni kweli kwamba Rais Samia, Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu Hassan Suluhu, Mheshimiwa Rais Hassan Suluhu Suluhu Hassan. Yeah. Ni kweli kwamba mheshimiwa wetu huyu Rais Samia kile analosema ni baya? Hivi ni kweli? Jamani wa Tanzania. Hivi ni kweli kwamba Rais Samia ni adui wa Tanzania? Ni kweli kweli? Ana nia mbaya kwa Tanzania? Hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Yeye ni rais, ni kiongozi, ndiye mzazi wa taifa. Bila shaka obvious, hawezi kujisikia vizuri, naye hajisikii vizuri anapoona taifa linakwenda hivi na hivi, halijatulia, hakuna utulivu, kama amani inataka kuvurugika hivi, hawezi kujisikia vizuri. Kwa sababu atajiuliza, da, taifa hili likichafuka mikononi mwangu nitasemaje? Hata mbele, hata na wanadamu, hata mbele za Mwenyezi Mungu nitasemaje? Naweza kusemaje? Unafikiri hayawazi kweli? Anayawazia. Sasa kama anayawazia atakubali taifa liangamie mikononi mwake? Sasa si kwamba kila wakati anapozungumza basi naye anasema nini? Anasema mabaya. Basi kila akizungumza ni utumbo, bila akizungumza ni utumbo. Hapana. Tukifikia dalili hizo inakuwa sio nzuri kwa Watanzania. Ifikia hatua wewe ni mwanachama wa chama fulani, Rais Samia anahutubia, msikilize. Msikilize. Unaona? Hapo nasema safi, rais wetu ameongea vizuri hapa. Ila alilosema waziri mkuu ni safi. Ila alilosema Amos Makalla safi. Ila alilosema mzee Wasira safi. Lakini kwa sababu ni chama fulani, basi kila neno ni baya, basi kila taifa litakuwa limeingia kwenye uadui wa sisi kwa sisi wa hatari sana. Yaani tukifikia hapo tutakuwa tumeshatengenezewa uadui wa sisi kwa sisi wa hatari sana, ambao siku moja ukilipuka tutaweza kuingia kwenye vita ya sisi kwa sisi. Believe me or not. Kama ni hivyo, tukifikia viwango hivyo, hatua hizo, na viongozi wakaendekeza mazingira namna hiyo, na sisi Watanzania tukaendekeza hii ushabiki wa namna hiyo, basi tujue tunatengeneza bomu ambalo siku moja likilipuka kila Mtanzania ataguswa. Naona? Kwa hiyo tufikie hatua, nadhani nashauri kama mtumishi wa Mungu, ifikie hatua siasa za Tanzania ziwe siasa rafiki. Siasa rafiki. Kama zile 4R za mama. Mimi mara kwa mara nazirudia rudia, nazisoma soma mara kwa mara. Mara kwa mara nazirudia rudia. Resilience, ustahimilivu, maridhiano. Unaona?
Form zile rebuild, yani zile 4R za mama safi sana. Sasa mtu mwingine anasema na hivi hapana, ni vibaya. Hapana, sio kwamba kila jambo ni baya. Tufikia hatua tukubali kwamba hali kadhalika hata serikali, hata chama tawala CCM, fikia hatua na haja yakubaliwe kwamba anachozungumza huyu ni kizuri na kumpongeza. Kwani ukimpongeza kuna tatizo gani? Mbona siasa za kivita za kiadui inafikia hatua Watanzania tuogope, yani nyakati kama hizi za kampeni na nini, basi tuogope hata kutoka nje, tubaki tumefunga milango. Kwa hiyo nadhani ifikie hatua siasa Tanzania ziwe siasa rafiki, siasa rafiki kabisa. Tutengeneze ubifu na uadui ambao hauna maana. Naona ni kama nyakati hizi sasa. Ni kama nyakati hizi sasa. Mtu akiingia kwenye mtandao akaona anayezungumza labda anayetoa hoja fulani, akasoma jina akaona ni jina kama la Kikristo vile. Jina kama la Kikristo ni Mathayo, ni Yohana, ni Marko, ni Johni. Hata kama ameshauri jambo zuri la kitaifa, hata kama anachokisema ni kizuri, hata kama ushauri wake ni mzuri, basi wa upande mwingine ni Abubakari, ni Maliki, ni Abdu, ni nani, hata changia hoja hiyo kwa kuona hoja, kwa kuona ubora wa hoja. Nyakati hizi ndicho kilichopo. Yaani ni kama sasa pia kuna ushindani wa kidini tayari. Ni kama kuna ushindani wa nini? Wa kidini. Ushindani wa kiitikadi tayari. Sasa kwa vile ni huyu aliyesema hili anaonekana ni Muislamu, anatukanwa. Wewe ni mbwa, shenzi, toka hapa, hivi na hivi, anatukanwa matusi. Yaani hata kwenye mitandao ni kama kuna timu A na timu B. Timu ambazo hazina sababu, yani hazina maana kabisa. Lakini unasahau kwamba au ni Abdu, huyu ni John, ninyi ni ndugu. Ninyi ni ndugu. Abdu na John, Abubakari na Matayo ni ndugu. Damu ni ile ile. Sasa taifa linaweza kufikia hapo kwa kutugawa na kututenga kwa namna hiyo, kwa sababu ya kuendekeza haya ninayosema haya. Yanaanzia juu yanakwenda mpaka chini. Mpaka chini. Mwisho wa siku tuweze kujikuta basi kwa sababu huyu ni fulani, huyu ni itikadi fulani, sitamsalimia. Bila shaka atakuwa upande huu. Na huyu kwa sababu ni dini fulani, sitamsalimia kwa sababu bila shaka yuko upande huu. Sasa nchi inakwenda wapi? Itakwenda wapi? Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.